Hujambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV. Hii ni habari kutoka mkoani Pwani na mimi ni Jacqueline Martin. Wakazi wa kijiji cha Kizapala katika kitongoji cha Mtipule kata ya Mkamba wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wamelalamikia jamii ya wafugaji kuachia mifugo yao na kuanza kuleta uharibifu kwenye mashamba yao ikiwemo kula mazao, huku wakitolewa maneno makali ya vitisho hata kujeruhiwa katika sehemu mbalimbali za miili yao kwa silaha za jadi kama sime na marungu toka kwa jamii hiyo. Wakiongea kwa masikitiko, wanakijiji hao wengi wao walikuwa wakina mama wajane ambao wamebainisha kuwa mara kwa mara makundi ya ng'ombe yamekuwa yakiingia kwenye mashamba yao na kuanza kula mazao hata kama yapo katika hatua za awali za uotaji, kitu ambacho kinawapelekea kutumbukia katika hali ya umasikini. Basi twende tukawasikilize wakazi hao wa kijiji cha Kizapala wamezungumzia nini hasa.
Fukuzia chakula chako kama hivyo pembeni, wao wanaingia wanakula, alafu ukisema wao umpige ng'ombe, wao anakuchukua anakuonesha mkuki, anakupiga, anakufukuza, anakusukuma kabisa, anakufukuzia huko. Yani wa ng'ombe au usiwafukuze, waache hapo hapo wanakula wanavyotaka wao. Hata akipita pembeni humu, pembeni ya shamba humu, basi wao wanapita humu pembeni ya shamba wakila tu, wewe ukiwasukuma tu, basi wao ng'ombe usiwapige na usiwaguse, wao wanakupiga wewe na wanakupiga wewe mwenye chakula chako.
Tunakosa hata kisamvu nyumbani, tunakuwa kama tunaishi watu wa mjini, kumbe tuko shamba. Kwa hiyo tunachotaka sisi mboga ziwe zinakuwa nyumbani, mazao. Wamang'ati wahame, wanatukaa hawana ustaarabu. Wangekuwa wanatujua sisi aka tungekuwa hatuna tatizo, lakini hawatujui, hawakisamini. Pori liko kubwa, lakini wanataka wao wanachungia pembezeni za watu, na mtu analima mazao. Sasa watu mpaka mtu tumekata, kama mimi mazao nyumbani mpaka leo mahindi yashaliwa, mpaka leo sina hata mahindi.
Shida yetu kubwa kero za ng'ombe, maana yake kila siku wanatulia mazao yetu, ukiwaambia wanataka kutuchoma mkuki, hawaambiliki. Sasa kero hizo wanataka na sisi wananchi mtusikilize, watusikilize wananchi. Naona kero hizo zimetawalika sana, Wamang'ati hawa hawasikii, kila tunaosema hawasikii. Sasa kwa hivyo tunaomba hawa Wamang'ati ili watusaidie wananchi, watujue na sisi wakulima, kero zetu wazipokee.
Wamang'ati ukiwakamata wamekulishia shamba, wakukwambia hivi, ukitupeleka ofisini unatupeleka kwa wake zetu, kwa sababu mwenyekiti au nani wameita wake zetu. Kwa hayo wenyewe wanaenda kutoa hela, sisi hamna.
Wafugaji hawana utaratibu wa kuweza kuingia kuweza kuelewana kati ya wakulima na wafugaji kupitia kwenye serikali. Ina maana kwamba serikali hizi ndizo zinazotunyanyasa kwa sababu wanawapokea wakulima bila utaratibu ambao unastahili kupokelewa. Kwa sababu sisi nafasi tulionayo katika vijiji vitatu ni nafasi ndogo sana kwa ajili ya wakulima. Wafugaji wanahitaji kwa kila heka moja ng'ombe mmoja anakula heka moja kwa mwaka. Sasa leo atakuwa na mtu ana ng'ombe 1000 anakuja kulisha katika eneo la heka 2000 au 2500. Ina maana kwamba ni tofauti kati ya wafugaji na wakulima. Mkulima hapa anafanya nini? Kwa maana mkulima kila siku anakuwa yeye kazi yake ni kupigwa vita tu. Mimi binafsi shamba langu limeshaliwa karibu mara tatu pale, na mwandishi wa habari ni shahidi, hata ukienda pale nyumbani utakuta kwamba shamba limeliwa. Juzi juzi hapa na unapomwambia mfugaji, unapomwambia yule mchungaji anakuambia sasa si majani, kwani hiki kitu gani? Hii haijakuwa hindi ni jani. Sasa kero ina maana kwamba sisi wakulima hatuna thamani katika serikali. Serikali wanayo thamani wafugaji kwa sababu wanatoa pesa kwa ushahidi kabisa kwamba ukipeleka kero kwa wafugaji ya mkulima kwamba umeliwa ng'ombe zako, nani kiongozi wa serikali awe aidha awe mtendaji au mwenyekiti au mwenyekiti wa kitongoji hawezi kukukutanisha au hawezi kukupa ruhusa hata kwenda kituoni. Na ukienda kituoni hali ndio hiyo hiyo. Kwa maana sisi wakulima tunasema tunasikitika sana kwa hali tulivyo. Eneo letu lililopo ni dogo, watu tuliopo ni wengi, na maeneo ya mapori yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji yapo, lakini serikali hawayasimamii. Wafugaji kila siku tunao sisi hapa.
Tunaomba serikali mtusaidie kwa jambo lolote lile, yani ili mradi muhakikishe mang'ati wote wameshahama. Wanatuchukulia mpaka visu mpaka mapanga na tukatakata mapanga. Kwa hiyo tunaomba serikali yani mfanye yani kila juu ya njia, muwafukuze wa mang'ati waondoke. Yani ili mradi tupate nini? Tupate nafasi na sisi tupate kula. Tunapata tabu kwa kweli, tunakufa njaa kama tulimi. Kulima tunalima lakini bado tunakufa na njaa tu. Bado tunakufa na njaa tu. Matokeo yake yani wakati mwingine anakuvizia ng'ombe unaingiza shambani usiku. Ukienda shambani unaenda kukuta shamba limeshaliwa mahindi.
Au miogo. Jamani, tufanyeje serikali? Tunaomba mtusaidie.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, nadhani umewasikia hao wakazi wa kijiji cha Kizapala katika kitongoji cha Mtipule kata ya Mkamba wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wakitoa malalamiko yao kuhusiana na wafugaji kuachia mifugo yao na kuanza kuleta uharibifu kwenye mashamba yao. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.